Zaidi. Tukiwa hatupo nyinyi mnazidi kusonga mbele, kinazaliwa kizazi na kizazi kinaendelea. Simba ipo pale pale. Simba nguvu moja, Simba nguvu moja. Kuna manafiki nini? Mbona kama nakimbia kimbia? Mashaka kama kuna changanyikeni hapa. Tusije tukajikuta tumechanganyikana hapa. Kwa sababu nimeshangaa nasema Simba hapa mimi na shaka hapa. Hebu twendeni basi. Simba! Simba! Mshikamano! Mshikamano! Utengano! Utengano! Utengano udhaifu. Utengano! Simba! Mshikamano! Simba! Mshikamano! Utengano ni udhaifu. Yaani ukisikia Simba nguvu moja, utengano ni udhaifu. Simba, utengano, mshikamano. Hicho ndio kitu kikubwa. Sisi kikubwa popote Simba lazima tufike. Simba ni dhahabu. Kama unaichukulia legelege, Simba inatisha. Hebu angalia wenzetu wamehamisha mechi kule, wameileta huku na watu wamelala. Wana Simba wanaweza. Hebu twendeni nyimbo moja tu mimi nahitaji. Mimi huaga nahamasisha nyimbo zaidi ya msha popo. Mwanzo mwisho hamna kulala. Sasa mimi na uhakika hili tawi lilivyofunguliwa linaweza likawa na nguvu na likazidi wana Msimbazi. Mkaja na mbwembwe za hatari, tukawa tunaona tawi lenu linapepea pale ndani ya taifa, uwanja wa Mkapa, mkawa mnatisha. Na uhakika neno zito hilo. Mna mshikamano jamani, nimeamini, nimeona. Kikubwa hebu twendeni nyimbo moja. Simba nguvu moja. Oh, Simba hiyo. Hebu bado tunaipenda, bado tunaipenda. Mimi nitawatafuta popote mlikokuwepo, mimi nitakaa mwanzo mwisho. Shangilia wetu juu ya we Simba Sports.
Uadui wetu ndani ya dakika 90. Zikimalizika dakika 90 sisi ni ndugu. Kwa hiyo ningefurahi zaidi kama angekuja mwana Yanga mmoja naye atoe neno. Karibu kaka.
Fanyeje? Asante. Ile ni ndani ya dakika 90 mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam amesema. Nashukuru sana. Ina maana kwamba sasa hivi ni ndugu moja. Tukiingia dakika 90 ndo tunameki mambo mengine, au sio jamani? Kwa maana hiyo mjipange. Umeona? Tunaenda kutoka mwanangu. Lazima wakalale walabu. Sikiliza. Kuna kingine nataka nikiongee. Ndugu yangu. Jamani, nataka niongee kitu kimoja. Naomba tusikilizane, amani tu hapa. Ina maana kwamba Simba nimejifunza kitu kimoja leo. Umeona? Nimeona hapo pameandikwa Simba Sport Club. Ina maana mwakani na sisi tunajenga hapo. Umeona? Asante sana. Naomba nijitambulishe. Kwa majina naitwa Donald Nkuba, natokea hapa Mangu tu. Karibuni Mangu. Asante sana.
Yangu. Kaondoka Yanga haikupata hata 100. Utani wa Simba na Yanga ndio hivi. Sisi wote ni ndugu. Tunapokuwa na sherehe zetu basi tualikane, tusichukiane, lakini ndani ya dakika 90 hatuwezi kutoa nafasi kwa mtu atuchezee. Tukimaliza dakika 90 tunarudi kwa pamoja, kwa sababu tunaoleana, ni marafiki, ni ndugu, tunakufa na kuzikana.
Kwa hiyo tusifungue matawi tukafika mahali tukajenga uhasama na watu wa upande mwingine. Wala upande mwingine tutaniane tu, tusigombane nao, lakini ndani ya dakika 90, kwa sababu anasema anaenda kupindua meza. Mwarabu ana meza na majamvi. Kwa maana hiyo sasa sijui kule atapindua nini. Mwarabu anakaa chini kwenye majamvi, hana meza. Kwa hiyo uelewe kwamba imekula kwako. Baada ya kusema haya, mimi nasema taratibu. Kwa hiyo ninachokuombeni, mfanye kazi kwa wakati, mheshimiane, mpeane nafasi ya kufanya kazi. Mweka hazina akifanya kazi zake atatoa ripoti kwa wakati kwenye kamati, mtakutana kabla ya kwenda kwa wanachama, sababu nina imani kabisa lazima muandae utaratibu. Sio kila kikao mwanachama yote anaweza kuhusika. Hapana, mna kikao cha viongozi, mnakaa ndani mnateta, mkisema ili tutoke nalo, mnatoka nalo, mmelipeleka kwa wanachama. Na wanachama nao vile vile wana nafasi ya kuhoji pale ambapo wanaona mambo hayaendi vizuri. Lakini tafuteni majibu mazuri ya kuwajibu, msiwakarikie, sababu ukimkarikia mtu atasusa, ataondoka, hatima yake umoja unasambaratika. Mimi hao ndio maoni yangu, na kuombeni sana ili muweze kudumu, na tukija Shinyanga tujue kama kishapu iko shapu, basi ni lazima mheshimiane. Baada ya kusema haya, mimi nasema ni kabidhi mic kwa sababu ni mgeni rasmi, naomba mniruhusu nifunge, lakini kwa sababu kuna mwenyekiti hapa, yeye ndio atanipa.